Nini maana shukrani? Ashukru kama alivyosema al-Imam Az-Zajjaji Abu al-Qasim Az-Zajjaji, mwanazuoni wa lugha, kwenye kitabu chake Ishtiqaqu Asma'illah, Ishtiqaqu Asma'illah, al-Imam Az-Zajjaji akizungumzia shukru anasema shukrani muqabalatu al-mun'imi ala fi'lihi bithana'i alayhi. Shukrani ni kumkabili mneemeshaji kwa tendo lake la neema, bithanai alayhi, kwa kumzungumza kwa uzuri, wa qabulu ni'matihi, na kuikubali neema yake, wa i'tirafu biha, na kuikiri kwamba hii ni neema. Mun'im anaweza akawa ni Allah, mun'im anaweza akawa ni mtu, kwamba kuna kitu kimetokea kwenye mikono ya huyu, kuna neema yake, huyu ni mun'im wako. Allah amezungumza kwenye Qur'ani, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, ndio, alafu wa an'amta alayhi. Kwa hiyo Allah ni mun'im na Rasul ni mun'im alayhi salatu wassalam. Kumbuka Muhammad uliposema kumwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Allah amempa neema, amemneemesha, kamneemesha kwa hidaya ya Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe pia una neema zako kwake, umemneemesha kwa kumbainishia. Allah akamuongoza hidayatut tawfiq, na kutoka kwako kapata hidayatul bayani wal irshad dhahiri, bali na umemuozesha pia, naam, bali pia umemwacha huru. Nani huyo? Zaid huyo Ibn Haritha, babake Usama, na ndiye sahaba pekee ambaye katajwa kwa jina kwenye Qur'an, kwa jina lake kabisa. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Kwa hiyo Allah ni mun'im, Rasul ni mun'im.